AM Online TV.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kugharamia matibabu ya ndugu yetu Sativa ambaye alipatwa na madhila hivi karibuni. Lakini tumeendelea kufarijika kama vijana kwa sababu yule ni kijana mwenzetu, na kauli iliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Masauni kwamba ameanza kulifuatilia hili jambo na watachukua hatua stahiki kwa wale watakaogundulika wana makosa yaliyofanyika kisheria. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru sana viongozi wetu kwa kuendelea kuwa taa na nuru inayotuunganisha pamoja sisi wa Tanzania. Lakini niwasihi sana vijana kwamba kwa kipindi hiki ni kipindi cha majaribio makubwa. Ni kipindi cha majaribio makubwa, hisia ni kubwa, mambo yataibuka mengi. Katika yote hayo, tuhakikishe tunaiacha Tanzania salama. Tuendelee kusisitiza upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Huo ndio msimamo wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na tunawasihi vijana wenzetu wachukue huo msimamo na wauishi. Serikali ya Rais Samia imeruhusu mambo mengi, mijadala, mikutano ya hadhara, kujadiliana kwa hoja, kwa sababu tunaamini huo ndio msingi imara wa demokrasia na msingi imara wa kutuleta pamoja. Lakini kikubwa leo hii ilikuwa ni kualika ndugu waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa kampeni yetu kubwa ya kitaifa itakayofanyika tarehe 6 kuanzia saa 1 kamili asubuhi pale kwa Lupaso. Najua wengi mmezoea pale ni eneo ambalo Yanga wanapiga sana Simba magoli ya kutosha. Lakini siku hiyo tunataka kubadilisha kidogo, tuoneshe nguvu ya vijana. Nguvu ya vijana wa uwezo wao na umoja wao, watakuja kwa namba za kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 tunapozindua hiyo kampeni. Na mambo mengine yote, kauli mbiu, nini kitafanyika kwenye hii kampeni, tutaelezea kwa kina siku hiyo. Hatupendi kumaliza mambo yote hapa kwa sababu hii ni kama kionjo na kuandaa watu kwa hilo tukio. Lakini mambo yote, kampeni itahusu nini, itasimamia nini, kauli mbiu itakuwa nini, tutaanza kusisitiza.
AM Online TV.